Heshima yako mheshimiwa. Ananipenda leo kuliko jana, baraka zake hazikwishi, abadiliki. Ananipenda. Mambo vipi? Asante sana Madam Rita Benchmark. Yeah, asante, asante, shukrani. Asante sana Lady Jaydee, bila kusahau babangu Master J. Nimefurahi pia kumwona Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa anataka Baby Candy. Ninajua wazo lako ni kuwa na mimi leo mpaka kufa. Nenda shule kwanza, alafu mambo ya love baadaye yatafuata. Yesu ninadharau, hata mimi nakupenda Baby Candy. Sijakusahau. Lakini nataka nikufurahishe mheshimiwa. Kuna muziki hapa nitaupiga, nafikiri utaufurahia sana. Naomba A hapa. Unifahamu, sikufahamu we mama, iweje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu kidada, keti chini kisha nipigie. Unifahamu, sikufahamu we mama, iweje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu kidada, keti chini kisha nipigie. Unifahamu, sikufahamu we mama, iweje leo nipakazie. Kumbuka mapenzi hayalazimishwi, ungeniambia kuliko kunipa kazi ya tumegombana na mama watoto wangu, yote dada kwa ajili yako. Umetumwa na nani? Au nieleze unataka nini? Unifahamu, sikufahamu mama, iweje leo unipakazie, iweje leo unipakazie, unifahamu, leo unipakazie, unieleze kwa kirefu mama, hey, hey, unifahamu mama, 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 hey. Niambie sasa unachotaka nini, nieleze tuonana wapi? Roho yangu waisononesha, kwa nini hutaki kusema roho yangu? Erasto Mashine. We, asante sana Red Tag. Red Tag. Mambo ya Red Tag hayo bwana. Unifahamu, sikufahamu wema, iweje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu dada, keti chini kisha unifahamu, sikufahamu, mama, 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 Thank you.
Ala, tunakufahamu tangu siku nyingi we kaka, iweje leo tusingizie? Naomba niwakumbushe kwamba kuna discount Ambazo zinafanyika Discount Center ambazo zimeanza tangu msimu huu wa sikukuu mpaka kufikia Januari 15. Siku hizi zote mnaweza mkanunua vitu vingi sana ikiwemo mashuka, mito na vitu vingine vingi ambavyo nyinyi wengi mnavitumia kutoatoa. Ni mambo ambayo mtahitaji huko mkiwa mnafanya mnayoyafanya. Kinachofuata sasa hivi, kabla mimi kuondoka kuwapeleka kwenye break, na waletea mtu ambaye ni bonge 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 moja la star. Ni mtu ambaye amekuwa mkubwa kuliko mshiriki yoyote ambaye kufanya vitu hapa. Ni mtu ambaye sidhani kama anakumbuka vitu alivyovisema, bali amevisema na anaweza akavirudia kuvisema na anaweza asikumbuke tena baada ya kuvisema alivyovisema. Huyu si mwingine, ni mtu mmoja ambaye ni mkali na nusu. Masamsing Makuba. Mfano hayo umesimama mbele yako. Kwa hiyo nashukuru sana kuona sapoti hii inakuja na ni vitu ambavyo tunahitaji sisi kama wasanii kuweza kwenda mbele. Kwa taarifa fupi ambazo nimezipata ni kwamba kuna baadhi au tuseme mtu mmoja ambaye amekuja na mwanamke ambaye si wake. Usihofu, mkeo ameangalia kwenye TV na amewaona na yuko njiani anakuja. Kwa mimi kama mwanaume mwenzio nimeweza kutaarifa na sikuangalii. Kwa hiyo ili huyo dada ulikaa pembeni naye asije akashtuka. Kuna security kubwa sana ya J2E iliyoko hapa ndani, itaweza kukusaidia kama utahitaji kuweza kutoka. Ni hayo tu, mkeo yupo njiani na ni Mkuria. Anayekuja sasa on stage ni mtu ambaye kiukweli si rahisi kuweza kubaki kwenye industry hii kwa muda mrefu kama ameweza kubaki yeye. Ni mtu ambaye ameweza kuanzia kuitwa Handsome, kuitwa Prince, kuitwa majina yote. Ni mtu wa kwanza by the way kuwa na kipikipiki. Kipindi hicho wasanii hawana hata usafiri, amekuwa na kipikipiki. Unakumbuka kile pipi move kipindi kile zamani sana, anasema hi, baby hi, kupata tabasamu pale, hi. Kipindi kile anatembea na kipikipiki cha kwanza. Ni mtu ambaye amekuwa na kipaji cha muda mrefu, ni mtu ambaye anapenda kuimba, sio kwa sababu ya kupata hela, ni mtu anapenda kuimba. He's super talented. This is my brother Prince Dully Sykes.